Karibu katika sehemu ya 5 ya mafunzo ya mbwa pamoja na Kina. Katika siku ya leo tutamuogesha Kina. Moja kwa moja pasipo kupoteza muda nikaanza maandalizi ya maji. Maji yenyewe yalikuwa ni ya vuguvugu. Kwa hiyo baada ya kuweka maji katika dishi, nikaamua kuchukua kayai kidogo kumlambisha Kina. Ndiyo, baada ya Kina kulamba yai, basi katika siku ya leo nitafanya kumuogesha pasipo kumvutia kwa kumraghai kitu chochote kile, kwa sababu kuoga hakuhitaji kumraghai mbwa. Na kama tunavyoona leo, Kina anakuwa ni msumbufu sana katika kuoga. Na kiuhalisia ni siku yake ya pili kabisa ya kuoga tangu kuzaliwa. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwezi uliopita, lakini leo ni mwezi mwingine na Kina anaoga maji. Na nikutoe wasiwasi, video hii nimeitengeneza makusudi kabisa tuone ni jinsi gani mbwa anavyokuwa msumbufu katika kuoga, lakini kwa baadaye tutashuhudia mbwa yeye mwenyewe akiingia katika maji pasipo kushurutishwa. Kama ilivyo kawaida kwa mbwa wengi, baada ya kuoga ni kujifuta maji. Kina alianza kwa kujifuta dhidi ya ardhi, lakini baadaye akaanza kujilamba.